Mbona habari za asubuhi mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki popote pale ulipo duniani. Karibu sana katika kipindi hiki cha Kumekucha. Mimi ni Benjamin Mzinga. Kama ilivyo ada, kipindi hiki tunapata fursa ya kufahamu yaliyojiri katika magazeti tukopo nayo kwa siku hii ya leo, lakini vile vile tunakuwa ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni mahojiano. Tusalie katika sehemu ya kwanza ya dondoo za magazeti ambapo hapa iko Victoria tayari kukujuza kile ambacho kimejiri. Viki, habari za asubuhi?
Habari ni salama, siku yako Benjamin.
Salama kabisa. Karibu zaidi. Kubwa zaidi ni lipi hasa kwenye magazeti leo?
Huku taarifa ni mchanganyiko, lakini zilizopewa sana uzito ni pressure za wazazi shule zikiwa zinakaribia kufunguliwa.
Haya, karibu sana, uwanjani wako.
Asante. Habari za asubuhi mtazamaji, karibu sana katika udondozi wa magazeti wa Jumatatu ya Januari 5, 2026. Tuanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sheria mpya mishahara ya sekta binafsi itakavyokuwa ni kuanzia mwezi huu, mshahara wa chini wapanda kwa asilimia 33.4. Tukta ni sheria si ombi, waajiri watekeleze bila visingizio, wadau waingiwa hofu gharama za maisha kupanda. Habari ipo ukurasa wa pili. Safari ya kumsafirisha Maduro ilivyokuwa, ndege tatu zatumika kumpeleka New York. Huyu ni rais wa Venezuela. Habari ipo ukurasa wa 19. Askari kanzu sasa watumika kudhibiti ajali za barabarani. Habari ipo ukurasa wa 3. Polisi yakamata vipodozi mayai vikiingizwa nchini. Habari ipo ukurasa wa 10. Vilio vya furaha dereva Mtanzania akiachiwa gerezani Sudani Kusini. Habari ipo ukurasa wa 7. Muhimbili yabaini tatizo kwa wagonjwa wanaopasuliwa utumbo. Habari inapatikana ukurasa wa 5 gazeti la Nipashe. Habari Leo, Mwinyi agiza bidii miradi ya maendeleo, aitaka za DSSF kuweka kwenye taksi za baharini treni ya umeme, afungua soko la mboga mboga kujenga zaidi. Habari ipo ukurasa wa pili. Na hapa pana habari picha Rais mstaafu Jakaya Kikwete akiwa na waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene na kamishna jenerali wa uhamiaji Dr. Anna Makakala na kamishna wa uhamiaji Zanzibar Hassan Al Hassan katika uzinduzi wa ofisi ya uhamiaji wa makazi ya askari wilayani Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba hapo jana. Kikwete ampongeza Samia tunu ya amani. Habari ipo ukurasa wa 3. Upotoshaji taarifa, lugha za chuki, tishio kwa amani, umoja wa kitaifa. Habari ipo ukurasa wa 7. Siku maalum yatengwa kusoma vitabu vya Shaaban Robert. Habari ipo ukurasa wa 4. Mbaroni kuingiza vipodozi vyenye sumu. Habari ipo ukurasa wa ndani. Viwanja vya michezo vya wakijiwe matumizi dawa za kulevya. Habari ipo ukurasa wa 8. Na hapa pana habari ya kimichezo lakini ipo ukurasa wa mbele. Taifa Stars hatuwadai, na kwa undani apatikana ukurasa wa 24 gazeti la Habari Leo. Mwananchi, madarasa ya mtihani mzigo kwa wazazi, wazazi walia namna madarasa hayo yanavyoongezea gharama na muda, huku ushindani sifa baina ya shule vikitajwa kuchangia. Waziri kamishna wa elimu atoa mwongozo. Habari ipo ukurasa wa 3. ACT Mgundani nje kujiunga SUK. Habari ipo ukurasa wa 4. Wadau waipa neno Chadema kilio cha haki katiba mpya. Habari ipo ukurasa wa 5. Walichosema wachambuzi makusanyo ya TRA. Habari ipo ukurasa wa 2. Pingamizi la matokeo bunge Tunduru la tupwa. Habari ipo ukurasa wa 17 gazeti la Mwananchi. Uhuru kweli daima, wasomi wataja faida ujio jukwaa la vijana. Waziri Nanauka kulizindua rasmi Jumamosi. Profesa Wangwe asema litawezesha mawazo ya vijana kukusanywa na kujadiliwa pamoja kubaini changamoto zao. Litakuwa chachu ya kuimarisha mawasiliano kati ya serikali na vijana. Litafungua ukurasa mpya wa ushirikishwaji na uwajibikaji. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 2 gazeti la Uhuru. Pana habari picha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akizindua soko la kisasa la mboga mboga Mombasa lililopo mkoa wa Mjini Magharibi Unguja jana, zikiwa ni shamra shamra za maadhimisho ya miaka 62 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi ahidi neema kwa wafanyabiashara. Habari ipo ukurasa wa pili. iPhone 13 yapandisha kizimbani wakazi da. Habari ipo ukurasa wa 19. Na Dr. Nyansaho asema Tanzania India kuendeleza ushirikiano kiulinzi. Habari ipo ukurasa wa 5 gazeti la Uhuru. Daily News kurasa mbele, usaili VETA wapanda kwa asilimia 29. Habari ipo ukurasa wa 3 gazeti la Daily News. Na hapa pana habari picha inayomuonesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Serikali ya Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akiwa na mkewe Bi Mariam Mwinyi wakiwa katika hili soko, na hapa inaonekana kuna mama anapima nyanya nzuri kabisa. Ni katika uzinduzi wa soko la mboga mboga. Upotoshaji taarifa, lugha za chuki, tishio kwa amani na umoja wa kitaifa. Habari ipo ukurasa wa 7 gazeti La Daily News, na hivi ndivyo ambavyo gazeti linaonekana. The Citizen, dunia yazungumza Marekani kumkamata rais wa Venezuela Nicolas Maduro, habari ipo ukurasa wa 16. Na presha juu kwa wazazi walezi shule zikifungua, habari ipo ukurasa wa 3. Na dereva Mtanzania aliyekuwa gerezani huko Sudan Kusini aachiwa, habari ipo ukurasa wa 4 gazeti la Daily News. The Guardian, uchaguzi Kirua Vunjo Mindu kufanya uchaguzi marudio leo. Lakini pia hapa mara nyingine ni habari picha inamuonyesha rais wa Zanzibar akioneshwa nyanya akiwa kwenye ile soko la Mombasa, soko la mboga mboga huko Unguja jana katika uzinduzi wa soko la mboga mboga. Na habari nyingine, serikali yatenga bilioni 125 ujenzi wa mabwawa. Habari ipo ukurasa wa 2 gazeti la The Guardian. Hapa kuna habari picha inaonyesha ni mwananchi akiwa ameenda kununua uniform za shule kuelekea kufunguliwa kwa shule na masomo kurejea hapo wiki ijayo. Na hili ndivyo gazeti la The Guardian linavyoonekana asubuhi ya leo. Tuziangazia habari za michezo. Uhuru, Yanga yaanza na moto Mapinduzi Cup. Tanzania ilivyoweka historia AFCON 2025. Man United yabanwa EPL, mnyama mzuka umepanda Zanzibar, na wajue wakali wa mabao AFCON 2025, bali po ukurasa wa 12 gazeti la Uhuru. Mwananchi michezo, Diarra sasa ifuata Senegal na nusu ya Mzizima dabi ya Nukia. Hizo ndizo habari mbili kubwa za michezo katika gazeti la Mwananchi. Habari Leo michezo, Stars yaaga kibabe AFCON, Simba safi Mapinduzi kukipiga tena leo, Yanga yaitoa KVZ Mapinduzi, TFF yanufaisha shule 26 Iringa, habari pa ukurasa wa 23. Na ratiba AFCON leo Jumatatu Januari 5 ni Misri dhidi ya Benin saa 1 usiku, Nigeria dhidi ya Msumbiji saa 4 kamili usiku. Hivi ndivyo ambavyo gazeti la Habari Leo linaonekana. Michezo katika gazeti la Nipashe, Arteta sema rais amethibitisha ubora wake, Yakuba wa Yanga ageukia aibukia Mbeya, habari pa ukurasa 23. Kocha Beka anza kwa kishindo Simba akunwa na kiwango cha wachezaji Bajaber watakata, habari ipo ukurasa wa mwisho kabisa gazeti la Nipashe. Mwanasport ukurasa wa mbele, Beka apewa mashine tatu azisoma mapema Mapinduzi, na Chake Damaro waanza na moto, Azam FC yaanza na Haaland, Mzize aongeza mzuka, kocha Pedro achekelea, habari ipo ukurasa wa pili. AFCON 2025 Diarra awa gumzo Morocco, habari ipo ukurasa wa 10 gazeti la Mwanasport. Na ratiba leo Mapinduzi ni Azam dhidi ya Azam FC dhidi ya URA saa 10:15 jioni uwanja wa New Amaan Complex. Na kimataifa, Emery akimbia kipigo kizito. Na habari nyingine imeandikwa kiroho safi, Maresca acha mabilioni Chelsea. Hivyo ndivyo ambavyo gazeti la Mwanaspoti limeandika habari zake na linaonekana kwa namna hiyo katika habari picha. Mtazamaji, asante sana kwa kuchagua udondozi wa magazeti wa ITV asubuhi ya leo. Mimi ni Victoria Muksimba, sasa nakurejesha kwake Benjamin.
Victoria.
Naam.
Hai, mimi nikushukuru kwa udondozi wa magazeti. Tukutane sehemu ya pili.
Asante.
Mtazamaji, umepata kufahamu yale ambayo yamejiri katika magazeti ambayo tumebahatika kupo nayo. Tupate mapumziko mafupi, turejee tena hapa sehemu ya pili. Tafadhali endeleeni kuwa nasi.